Ni kitu cha kawaida sana katika Mashariki ya Kati, ni eneo ambalo linakuwa katika hali ya kuchemka muda wote. Lakini kwa nini Houthi Yemen wanashambuliwa? Kwa nini Somalia walivyokuwa wanateka meli hawakushambuliwa kama nchi, walidili na wale watekaji wenyewe moja kwa moja? Ni kwa sababu ya vitu vikubwa viwili. Kwanza ni kupeleka ujumbe kwa mataifa ya Mashariki ya Kati kwamba yeyote atakayethubutu kuishambulia Israel kwa kile kinachoendelea Gaza, basi kitampata kinachompata Yemen. Kwa hiyo ni psychological warfare, kwa maana yale matendo mazima sasa ya kisaikolojia, kwa sababu at least Yemen peke yao ndo ambao watu walionyesha ile hali ya kupiga piga makombora na kujaribu kuingilia maslahi ya kigeopolitics ya Kiyahudi katika bahari. Sasa wao angalau walionyesha kwamba mnachokifanya tunajibu kwa nguvu, na walishambulia mpaka Saudia. Kwa nini nyinyi mkiwa kama giant katika Middle East mmekaa kimya wakati kuna kitu ambacho? Kwa hiyo hiyo ni ya kwanza. Lakini kitu cha pili, sasa hivi unajua Irani ameshafikia 60% ya kurutubisha urani kwa ajili ya kutengeneza bomu la nyuklia. Anayetafutwa hapa ni Irani. Yaani hizi provocative strategy, yani huu mkakati wa uchokozi anaokarwakarwa hapa ni Irani. Kwamba ndio maana juzi ulisikia kama wiki mbili zilizopita kuna shambulio la kigaidi limefanyika Tehran. Hiyo yote ni kwamba Irani aingie katika vita ili waweze kuharibu sio tu maslahi yake ya kihegemoni, kwa sababu yeye katika eneo la mamlaka ya kijeshi ndio mwenye nguvu kuliko taifa lolote Mashariki ya Kati, ikiwemo na Israel yenyewe. Na Wayahudi wanajua hawawezi kumpiga Irani kama Marekani hajaingia katika hivyo vita. Kwa hiyo katika hali ya kawaida wanatafuta afanye jambo Marekani aweze kutumia njia hiyo kumfumua na kumfanya asifikie lengo la kuwa na bomu lake la nyuklia. Sasa bahati mbaya Irani ndio taifa ambalo lina mikakati wazuri ambao dunia imewahi kuwa nao. Na haya sio maneno yangu, nimewasikia walimu wangu wawili tofauti wa strategy ambao ni Wayahudi, wanasema hakuna taifa bora katika mikakati kama Irani. Na Wayahudi sio waongo, ndio tofauti ya Wayahudi na binadamu wengine wote. Kwa hiyo Wairani wanajua sana strategy. Mimi naamini wale kina Ali Khamenei, wale jamaa watakuwa wa mwisho kuingia katika huu mtego. Najua kwamba hii ni strategic, hii ni provocative strategy. Wanajua, na Wairani ni wazuri sana katika endurance strategy, katika mkakati wa uvumilivu. Mungu akipenda mwaka huu wanaweza wakajaribisha bomu moja la nyuklia. Ikifikia tu stage wamejaribisha bomu moja la nyuklia, tayari wameshatengeneza nuclear deterrence. Hakuna taifa litakalowagusa duniani, hata Marekani lenyewe, kwa sababu uzuri wa hizi silaha za nyuklia zinavyozidi kumilikiwa ndivyo zinavyokuwa haziwezi kutumika, kwa sababu zina uwezo wa kushambuliana zenyewe. Yaani ukiishambulia taifa lenye nyuklia ukaua watu labda milioni 30 kwa wakati mmoja, lenyewe zina ile uwezo wa kujibu mapigo tena kule alipotoka yakaua tena watu milioni 70 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaona Mrusi anawafanya anavyotaka pale Ukraine, hawezi kumgusa kwa sababu ana nuclear. China na nuclear, India nayo, Pakistan nayo. Kwa hiyo wanajua Irani akiwa nayo tayari ile hegemony ya Mashariki ya Kati ataweza kuihodhi. Kwa hiyo hizo ndo sababu mbili. Aliwahi kusema Socrates, yule mwanafalsafa wa Kiyunani ya kale, kwamba tatizo letu binadamu huwa hatuweki umakini kwa maneno yanayotamkwa. Lengo la safari ya Blinken ni kuhakikisha mgogoro wa Mashariki ya Kati haukui, sio hauishi. Ina maana kinachoenda kufanyika kwa Blinken ni kuzisii yale mataifa ya Mashariki ya Kati kuto kuingilia, na ndo sababu sasa Yemen ikashaanza kupigwa kwamba jamani, hala hala, msije mkaingilia kwa sababu wa watu ni magaidi, lakini mtuvumilie wakati tunawashughulikia, kwa sababu kimsingi Myahudi ana uwezo wa kupigana vita kwa uchumi wake. Israeli haina utajiri mkubwa kama Qatar, lakini bahati nzuri utajiri sio unaolifanya taifa liwe super power. Unaweza ukawa na pesa nyingi kama Luxembourg, lakini bado ukawa huwezi kupigana vita hata na Tanzania. Kwa hiyo Israel ni super power, lakini sio taifa tajiri kama Qatar. Uwezo wa kuhandle vita kwa siku moja wanatumia mpaka dola milioni 20, uchumi huo Israel hana. Kwa hiyo obvious ule ni uchumi wa Marekani. Kwa sababu kama Marekani ndo anayefadhili vita vile, maana yake ni kwamba yeye lazima akawasihi wale, na mtu mkorofi zaidi alikuwa ni Uturuki. Huyu Irani ndio maana unaona mpaka leo Hezbollah hajaanza vurugu, ingawa lile kundi la Hezbollah lina uwezo wa kupigana vita na Israel na likaleta damage, inaweza likaua Wayahudi hata milioni 4 kutokana na mabomu yale tunasema precision missiles ambazo Hezbollah wanayo, lakini mpaka leo wamekaa kimya, sababu ikiwa ni hiyo hiyo, huu sio wakati wa Irani kuingia katika vita. Na mimi nadhani wa Marekani wanajua kwamba kwa Irani alivyokuwa ni smart, hata umfanye nini. Yani sasa hivi hata Irani uangushe bomu pale Teherani alafu limeandikwa Tel Aviv, Irani hawezi kuishambulia Israel kwa sababu anajua yupo karibu sana Kuwa military superpower. Yaani ukishamiliki tu bomu la nyuklia katika ulimwengu huu wa leo, maana yake ni kwamba wewe ugusiki tena. Na ndio maana fitna kubwa ya Kiyahudi iko pale. Yaani unajua Myahudi ni bingwa wa fitna duniani, watu wengi huwa wajui. Sababu kubwa ya Marekani na Israel kukataa kushare taarifa za kijasusi ni pale ambapo Marekani ilipofahamu na Uingereza kwamba Myahudi akikupa taarifa za kijasusi ujue ni zile zinazomwathiri yeye. Aliwadanganya kwamba Saddam anamiliki silaha za nyuklia, lakini walipokwenda wakuzikuta, Blair alilalamika sana, Bush alilalamika sana, na CIA wakaona kumbe hao wanatumia. Ndio maana hata lile shambulio la tarehe 7 Oktoba watu walijiuliza, sawa wao Wayahudi walilala, lakini hata intelligence ya Marekani ililala kwa sababu wao walishaacha kushare taarifa za kijasusi. Kwa hiyo katika hali ya kawaida hizi ni fitna tu ambazo Muirani, mimi kwa jinsi ninavyowajua wale kina Ayatollah wale, sio rahisi sana kuingia katika hiyo mitego.